Tujiunge na mwandishi wetu Godfrey Monyo akiongea na Bwana Godfrey Mbanyi ambaye ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ugavi na manunuzi kuhusu changamoto zinazokabili taasisi hiyo kwa sasa. Kwako Monyo.
Asante sana Juma Kapalatu, nimekupata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo umeambiwa watazamaji wa habari za saa, tupo na kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya manunuzi hapa. Tutuambia kuhusiana na changamoto zilizopo katika manunuzi. Changamoto zilizopo ni zipi?
Changamoto zilizopo za ununuzi na ugavi mara nyingi zinaanzia kwa wanaoshiriki michakato. Unakuta mara nyingi kwa sababu ununuzi hawafanyi wataalamu peke yao. Michakato ya ununuzi inapitia kwa wajumbe wa bodi za zabuni, wajumbe wa tathmini, kuna watu wanaopokea na kukagua. Kwa hiyo kuna uelewa. Tunapata changamoto kubwa sana ya kila sehemu kuwa na uelewa nini anachotaka kufanya. Kwa hiyo ndio maana huwa tunawekeza sana katika masuala ya mafunzo na tunahimiza sana wakuu wa taasisi, mashirika, wizara zisiwe zinapeleka mafunzo watu wa ununuzi na ugavi peke yao. Zihakikishe kwamba wajumbe wa bodi za zabuni, wajumbe mbalimbali wa kamati za tathmini, watu wanaohusika, yani mtu yeyote anayehusika katika michakato ya ununuzi apate mafunzo ili ajue anatapaswa kufanya nini katika mchakato wa manunuzi kulingana na majukumu yake yaliyoainishwa katika sheria ya ununuzi wa umma.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia bodi ikilalamika kwamba kuna taratibu zimekiukwa, na mafunzo mnatoa wapi mnakwama?
Mafunzo tunatoa, lakini pia tumekuwa tukilalamika kwa sababu si kila kitu ambacho mtu naelekeza kinafuatwa. Ndio maana unakuta tunalalamika, sio kulalamika tu, tunachukua hatua actually. Na mtu kwa mtu umeelekezwa halafu hujafanya kinachotakiwa, sisi watu tunachukua hatua. Na hata sasa hivi kuna watu kama 89 tulikuwa tumewapeleka mpaka mahakamani, lakini tuna watu wakuu wa vitengo 20 ambao wao tulielekeza mamlaka za ajira zao zikawatoa kwenye ukuu wa vitengo kutokana na kukiukwa au kuzembea kusimamia walioko chini yao katika michakato ya manunuzi. Kwa hiyo sisi tunachowekeza zaidi ni kwenye mafunzo. Lakini pale ambapo sasa baada ya mafunzo mtendaji yeyote wa ununuzi na ugavi anapokuwa amefanya kitu ambacho sio kile ambacho sisi tunataka afanye kisheria, huwa tunachukua hatua, na serikali imekuwa ikitunga mkono katika hatua hizo tunazozichukua ili kuboresha eneo la ununuzi na ugavi nchini.
Mna kongamano la 11, ni mambo gani yanaenda kutokea?
Huko sasa tunaenda kuangalia, kama nilivyokuambia, tumekuwa tukitoa mafunzo. Sisi malengo yetu ni kufikia ubora katika mchakato wa ununuzi na ugavi ili tuweze kuongeza thamani. Kwa hiyo katika kongamano hilo ambalo tutafanyia Arusha mwezi Desemba wiki ya kwanza, ni kwamba tutajikita ni kuangalia ni vigezo vipi vinavyopaswa kufanywa ili kufikia ubora huo, ni changamoto gani ambazo watendaji wa manunuzi na ugavi wanazipata zinazowakwamisha kufikia katika ubora huo, ili baada ya kuziainisha changamoto zote tuweze kuweka mikakati ya pamoja kama wataalamu ili tuweze kuzitatua na huko mbeleni zisiweze kutokea. Tunataka kuhakikisha kwamba michakato na eneo zima la ununuzi na ugavi linakuwa ni eneo ambalo linaleta tija inayoonekana kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi na kuboresha huduma za wananchi wetu.
Ni watu gani ambao wanatakiwa labda kufika kwenye ile kongamano?
Katika kongamano hilo tunatarajia wafike kwanza wanataaluma wa ununuzi na ugavi, lakini pia wanataaluma wa taaluma mbalimbali kama wahasibu, wanasheria, hata maafisa rasilimali watu na watu mbalimbali wafike pale. Kwa sababu kwa nini tunawahitaji watu hao? Ni kwa sababu katika sehemu zao za kazi, katika uteuzi wa kamati mbalimbali kama zile za tathmini, evaluation committees, lakini kuna kamati za ukaguzi na upokeaji, receiving and inspection committees, wanateuliwa watu kutoka taaluma mbalimbali kutokana na aina ya vitu vilivyonunuliwa. Kwa hiyo watu wale pia tunawaomba wawepo kwenye ukumbi ule ili waweze kusikia changamoto zinazoweza zikawapata wasipotimiza matakwa yao kwa mujibu wa sheria.
Nakushukuru sana mkurugenzi.
Asante.
Juma Kapalatu, ni kurudisha hapo Mikocheni studio, muendelee na habari zetu za saa.
Asante sana Monyo, habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata.